Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Karibu sana, hii ni Trending za Kibabe. Leo tupo hapa. Bwana, mimi naitwa Janjizi, sipo peke yangu hapa, nipo na ndugu yangu kabisa bro.
Yes, naitwa Hot TZ kutoka Manara TV bana, naona umepoa kabisa, miwani mikali kutoka wapi hiyo?
Kama kaa. Yes, bwana, katika mipo ya miwani hapa yupo mshikaji mmoja ambaye anafahamika kama Clear Optics, au sio bwana? Huyu jamaa anapatikana pale Salamanda Tower, ground floor kabisa, ukiingia upande wa kushoto unapata miwani kali kama hii hapa. Vipi kuhusiana na mazingira ambayo tupo hapa?
Bana, tupo GSM Home. Ukitaka kupata furniture, yani si vitanda, unataka kupata makochi, viti, urembo urembo kama huu hapa, wote unapatikana GSM Home hapa Salamanda Tower.
Yes, ikiwa ni siku nyingine tena trending za kibabe, tunapita na yale matukio ambayo yanamake headlines katika mitandao ya kijamii, au sio bwana? Hapa tutapita Bongo, tutapita Afrika, lakini pia tutapita worldwide, yani maanisha duniani huko.
Yeah.
Yes, so cha msingi sasa hivi tunaanza na nyumbani hapa 255, au sio bwana? Optiger TZ, nyumbani tuna matukio gani leo ambayo inabidi tupite nayo?
Story kubwa kwanza ni show ya Ayra Starr pamoja na Alikiba pale The Superdome Masaki.
Yeah.
Timu ya Manara TV tulikuwa pale kuanzia saa 2 usiku mpaka show inakuja kuisha saa 10.
Woza woza woza.
Yeah, show uliona vipi? Kwa sababu ulikuwepo pale tangu mapema sana.
Ya, bwana, tunaona mziki wa Tanzania unakuwa, mziki wa Tanzania unakuwa, lakini pia hata event ambazo wanazifanya wasanii wanazifanya katika ubora ambao ni mzuri sana.
Yeah.
Nilikuwa ni mmoja wa watu ambao nimefanikiwa kufika pale, kitu ambacho nimekiona cha kwanza kabisa, show ilipokelewa vizuri kiukweli. Show ilipokelewa vizuri kwa sababu watu walikuwa ni wengi, watu wamefika katika mazingira ambayo ni ya utofauti.
Kabisa.
Naweza nikasema kwamba waliwahi kufika kiasi kwamba hata ule muda wa show ulichelewa, lakini wakawa free kabisa kwa sababu tu walikuwa wanahitaji kitu kizuri, na hatimaye jamaa alipofika, performance zilivyoanza, basi mazingira yalikuwa mazuri sana.
Yeah.
Vipi kwa upande wako, labda tuanze event kwa ujumla, wakati inaendelea ndani kule, matukio gani ambayo unaona kabisa haya yalikuwa OG, tukianzia nje pale watu walivyoingia na harakati nyingine hapo kati?
Kwanza mimi nilipenda vitu kama vitatu. Tunaona kwamba kulikuwa na warembo wengi sana. Unajua kuna baadhi ya clip ambazo tumeziposti kwenye Instagram yetu na watu wamecomment sana. Hiyo show vipi? Mbona kama walikuwa warembo wengine, yani watoto fulani hivi weupe nini, hatari sana.
Watoto wazuri. Yes.
Lakini pia kitu kingine ambacho nilikipenda ni kwenye show ni namna ambavyo Mobeto alienda kumtunza Alikiba, akawa anatoa 10,000 ya kwanza, ya pili, ya tatu, afu Alikiba akamstopisha akasema mama tulia, inatosha, yani hapa nimesharidhika, yani vya kutosha.
Yes. Kama inatosha.
Lakini pia kitu kingine, watu ambao walikuwa wanatazama TV kuna mambo walikuwa hawayaoni ambao yako huko nje. Kitu kikubwa ni Hamisa Mobeto wakati anaingia, yani kuna namna hivyo waandishi walimfuata, yani makamera kibao, oya, ilikuwa sio poa.
Yaani kwamba by the way, Mobeto ni mtu mkubwa, anapendeza, akikaa kwenye kamera anang'aa.
Oh, Mobeto unamwonaje?
So mimi nadhani kuna vitu ambavyo yeye binafsi alikuwa anataka kuviweka sawa, japokuwa kwa upande wangu sidhani kama ilikuwa ni sawa, kwa sababu najua kamera inapokufuata ina maana una kitu wewe, watu wanataka content.
Yes. Lakini akagoma, yani kwamba jamani vipi hawa si na nini?
So
Ya watu wakaacha kumshuti pale, lakini kuna watu walichukua material na sisi kuna baadhi ya clip tulichukua na tukazitumia kiukweli.
Yes.
Lakini pia tukio lingine ambalo nje lilikuwa ni la kinyamwezi sana. Pale show imeisha mida kama ya saa 10, Paula na Mario walitoka mle ndani wameshikana mkono, wakaja, alikuwepo Aba pale pembeni, sio kina Chino wale, wakaingia kwenye ndinga pale, afu baadaye hao, nakumbuka mimi kuna clip nilikuwa nachukua, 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 Paula kaniona, yani ile nachukua, akadropisha kioo pale, nikasema
Kwamba ya, kwanza nasikia kuna kipindi ulisema mambo na mahusiano na Paula.
yeah, tushaachana sasa hivi, tushaachana. Yeah.
Yes, bwana, kitu ambacho pia nataka kukiaddress hapo, kwa wakati show inaendelea ilionekana kama Alikiba alikuwa anatunzwa na Hamisa Mobeto, au sio? Lakini kile kitendo cha Mobeto bwana kumwambia stop, alitoa teni kadhaa pale, au sio bwana? Kwa upande wako kile kitendo, labda Alikiba aliona kwamba Hamisa labda vipi michongo ya pesa itaisha, au aliona bwana staki bwana, we tajiri, tutapeana mbele kwa mbele huko?
Yeah, wale ni marafiki wazuri sana. Yani kuna watu wengi sana hapa Tanzania hawakuhudhuria ile show, lakini Mobeto na status yake, umaarufu wake alihudhuria. Kwao ni watu fulani hivi, yani urafiki umekolea sana. Kwao aliona huyu ni rafiki yangu, hamna haja ya pesa nyingi sana, hiyo yote inatosha. Yeah.
Okay. Sasa hiyo ni fresh sana. So lakini pia nataka kuangaza katika engo ya performance za ndani, au sio bwana? Kuna wasanii tofauti tofauti pale ambao wameperform, tukianza na Mario.
Alipanda stejini pale na kina Tom Flavour, au sio bwana, wakina Jaiva wakiwa na perform ngoma ya Supu.
Supu ile ngoma wakati anapanda watu walikuwa wamechoka fulani, lakini ile ngoma yani oe noma sana.
Vibe ilikuwa kubwa sana. So tukianzia hapo, mimi nataka kwanza performance za wasanii wenyewe. Performance ya Alikiba kama Alikiba kwa ujumla unaionaje stejini na vitu vingine?
Performance ilikuwa ni kali sana, hapo alifanya live, aliimba live, na watu pia walimpokea vizuri sana. Yani hata watu ambao walikuwa kwenye show walipotoka, nilijaribu kuzungumza nao, wanasema Alikiba kaua, Alikiba kaua. Lakini hata pia Ayra Starr aliua sana, tunaona namna alivyokuwa anaingia pale mzee, yani alitisha kinoma.
Yes.
Kuna baadhi ya watu sasa wanasema kwamba kuna namna amezingua, yani sijui nini, show ilikuwa imepooza, sijui ameungaunga.
Unajua katika kila jicho la mtu kuna view tofauti tofauti. Ukiangalia Ayra Starr wakati anapanda kwenye stage kulikuwa na vibe sana. Yaani vibe ilikuwa ni kubwa, kamera nini, lakini sasa mwisho wa siku wakati amepanda kwenye stage, wakati na performance inaendelea, kuna watu waliona kama amepoa kwa sababu vibe mwanzo, unajua mtu unapoanza na hyper basi ile hyper inabidi iendelee. So wakati anapanda hyper ilikuwa kubwa, lakini katika amefika kwenye stage kuna namna kama ilikuwa kuna mpoa fulani, sio sana, lakini ndio maana nadhani pia watu wamesema kwamba labda aliperform kawaida, lakini general show ilikuwa nzuri sana kwa upande wangu. Kitu kingine cha kuongezea katika show ya Alikiba hapo na Ayra Starr?
Nadhani kwamba show nyingine ambazo zitakazofuata Watanzania wahudhurie kwa wingi na waendelee kutafuta namna hii, yani akiwepo Mtanzania basi wanamchukua na Mnigeria, inakuwa hivyo. Nadhani tufunge segment hii hapa, tutoke katika level ya Tanzania, tukirudi after short break tunaenda Afrika.
Yes. Yes bwana, hii ni segment ya pili bwana, au sio? Hapa tunaenda kuangalia matukio yote ambayo yametrendi katika engo ya Afrika. So ndugu yangu Hope Tiger TZ, kwa upande wako tunaanza na tukio gani hapa katika level ya Afrika?
Na kuna matukio mengi, tunayo matukio kama matatu, lakini tukio kubwa zaidi ni ugomvi au kurushiana maneno mtandaoni kati ya Zari na Fantana, ni mwanamuziki kutoka Ghana.
Oh yeah.
Ebana, yani kuna mambo yanaendelea. Chanzo kilianzia kwenye ile season ya pili kutoka Netflix.
Yes, young, famous and African. Yeah.
Kutoka Netflix. Tunaona Diamond na Fantana kuna busu fulani hivi, yani zito lile pale. Sasa baada ya hilo busu, Zari hakupenda, na kwenye hiyo series kuna maneno ambayo Diamond alikuwa anamwambia Fantana, anasema kwamba mimi nimeachana na Zari, lakini Zari bado anahitaji kupata mtoto wa tatu na mimi. Sasa hayo maneno ndio yalimkorofisha zaidi Zari, na akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba Diamond hana naye chochote, yani sio kwamba bado yuko kwenye feelings naye, yani wala hata hahitaji mtoto naye, kwa Diamond anamsingizia tu, alafu akamponda pia Fantana kwamba Fantana ni kama TCRA sitaji, lakini ni kama hivyo.
Okay.
Lakini Fantana akachukia. Baadaye akaja naye akapost kwenye Insta story, naye akamponda Zari akasema wewe sio tajiri kama ambavyo unajisifu, lakini pia umeshindwa kumhandle Diamond mpaka asije kuacha nini na nini.
No, imekuwaje afu namna hiyo?
Kwa mambo ni mengi sana, lakini mpaka sasa Diamond hajasema chochote. Lakini tumeona Watanzania wanakuza ile jambo mpaka wamemshirikisha Zuchu, Romy Jones mwenyewe anajiita binamu yake Diamond, na sio anajiita, ni binamu yake kweli.
Yes. Okay.
Yeah. Wewe unazungumzaje swala?
Kwa upande wangu mimi nilipitia ile caption ambayo ameiposti bi dada Zari. Kitu ambacho nataka tuanze nacho hapo ni kwamba tuanzie kwenye post yenyewe. Kuna vitu vingi ameviongelea. Tukianza na kwamba kauli ambayo ameisema kwamba yeye ndo amemuintroduce Diamond hapa East Africa. Maana kwamba labda Diamond alikuwa ni mdogo kuliko Zari au kulikuwa kuna kitu gani? Alikuwa anamaanisha nini katika engo hiyo?
Zari ana mchango wake kwa Diamond, hatuwezi kukataa, lakini tuseme kwamba ni mchango mdogo. Wakati Diamond anakutana na Zari tayari alikuwa tayari, yani ana umaarufu fulani. Enzi hizo anaimba sio mimi mpaka kesho, sio ndio unaimba hivyo sawa. Kesho ule wimbo. Yeah, ule tayari alikuwa ashajulikana, na ile video alifanya Kenya.
Yeah. Yes.
Na wale ogopa video sio nini wanafanya production ya video. Kwa hiyo kuanzia hapo alikuwa anajulikana. Sasa ukisema Zari alikuja kumtobolesha inakuwa
Inakuwa katika namna hiyo tofauti.
ni uongo. Yaani mchango wa Zari ni mdogo sana unavyoamini mimi.
Je, nini? Okay. So kwa upande mwingine hapo hapo Zari, Fantana amemwambia kwamba yeye sio tajiri na vitu vingine kama hivyo.
Ana mchango lakini mdogo.
Kwa mafanikio ambayo anayo Zari, tunaweza tukamweka katika level ya ubilionea?
Na ubilionea hapana, lakini ana hela. Ila ubilionea hapana.
Ana hela. Ubilionea hapana.
Hapana.
Yeye
Ubilionea unauchukuliaje?
Okay, so katika engo hiyo hiyo hapo sasa unadhani hili sakata lipo katika engo ambayo ni nzuri, labda ni kiki kutokana na kile ambacho kinaendelea katika ile series ya Young Famous and African, kwamba kuna kitu labda kitakuja au ni katika mazingira tu ya Fantana hivyo, yani tuweke katika engo gani?
Watu wengi wanazungumza kwamba ni kiki tu, yani wanajaribu kuhype watu wafuatilie hiyo season ya pili, kwa ndio hivyo, na mimi naamini itakuwa hivyo. Sidhani kama wana beef kweli personal, sio nini na nini, hapana. Nahisi ni katika promotion tu. Wewe unadhani bila yani hiyo drama drama ungejua kwamba kuna kitu kimetoka?
Yeah, of course imepushi sana hicho kitu, lakini kitu kingine kuna shape wameingiliana, wamegombana mpaka kuna swala la shape bwana, shape yako ya kuchonga, shape ya Fantana unaionaje?
Basi pia Fantana mimi naona kama OG vile. Sema Zari mwenyewe ndio alishawahi kusema hicho kitu, yani hajaficha, amesema mwenyewe kwamba nisha kufanya hichi na hichi. Wamejimake na Fantana mwenyewe amesema ya au ni shape nini, wewe mwenyewe umechonga ili uwe kama mimi, sio nini.
Yeah.
Kwa hiyo kila mmoja anavutia kwake, lakini mimi naamini ni kiki tu.
Ah, okay. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, hapo tulikuwa tumegusia matukio ambayo yalikuwa yanaendelea na kuhusiana na show hiyo hapo, lakini tukio lingine ambalo tupo nalo hapa, au sio bwana, tukio ambalo linamhusu msanii kutoka Nigeria, wanamuita Davido au wengine wanamuita Obo, au sio bwana.
Yeah.
Sasa karibuni hapa tulikuwa tunajua kwamba Manchester City walikuwa wanaenda kufanya mechi ambayo ilikuwa inawathibitishia kwamba wao ni mabingwa. So kabla ya hicho kitu kutokea ni kwamba Davido aliposti akisifia jezi mpya za Man City katika msimu ambao unakuja. So kile kitu kilipokelewa katika namna tofauti na kampuni moja ambayo inafahamika kama Puma. Tukumbuke Puma, wale unajua sasa wabongo tunaviweka vitu katika namna tofauti tofauti.
Hivi wale ni Puma au Puma? Yeah.
Haya mambo ya Puma kiukweli kwa upande wangu ukileta mambo bongo hapo utaonekana unazingua. So tuseme Puma tu, Puma, yeah.
Ukawaje huo mchongo?
So mchongo ulikuja ni kwamba Puma baada ya kuona Davido amesifia hicho kitu akaona kwamba kwa nini Davido naye asiwepo katika ile mechi ambayo Manchester City wanaenda kuchukua ubingwa. So baada ya hapo tu Davido aliomba kwamba bwana, mimi naomba private jet kwa ajili ya kuja kusupport. Baada ya hapo wakatumia. So kitu ambacho kime make headlines ni kwamba ukubwa wa ile mechi ambayo imeenda kutokea pale na tukio la Davido kwenda kuwa miongoni mwa mashabiki ambao wameenda kuangalia mchezo ule pale. By the way, wameshatangazwa wakiwa wana jumla ya pointi nyingi sana, takriban 88.
Na amebeba kabisa yani.
Wamebeba kabisa, ukizingatia Arsenal hao wana pointi kama 82 hivi nyuma. So hata wakicheza mechi zilizobaki hawezi kufika huko. Kwa upande wao ilikuwa hivyo. So ni moja tukio ambalo lime make headlines katika namna hiyo hapo. Kwa upande wako Davido ametoa nani, ametoa album, lakini kuna ngoma ambayo inabamba sana ambayo inafahamika kama Unavailable. Juzi pia niliona ameposti akiwa ana dance na Chris Brown, au sio bwana, na watu wengi.
Na Chris Brown pamoja na dansa maarufu Afrika anaitwa Poco.
Unamwongeleaje Davido kwa maneno machache kutokana na haya matukio ambayo yameendelea hapa kati?
Davido kwanza ni msanii mkubwa, unajua mpaka kampuni kama Puma kukuona, si kukualika ni kitu kikubwa sana. Ndio maana utakuta sisi wasanii wetu wapate fursa kama hizo, lakini wasanii wa Nigeria wanapata. Kwao ni kitu cha kujifunza, wasanii wakaze buti ili na sisi siku moja tuje tufike huko.
Yes, so Africa leo tunamalizia na story gani hapa?
Ya Burna Boy Jumamosi alikuwa na show Paris. Story kubwa ni kwamba katika venue ambayo amefanyia ilikuwa ina uwezo wa kuchukua watu 40,000 na tiketi zote ziliuzwa yani kabla siku hiyo, yani sold out kabisa.
Yes. So hiyo ni sold out hiyo.
Sasa ameweka record, amekuwa ndo msanii wa kwanza Afrika yani ku sold out kule Ulaya. Ingawa kuna wasanii ambao Afrika wamewahi ku sold out sijui kule O2 Arena sijui ambapo ni Marekani, lakini sasa hii imekuwa ni Ulaya.
Yes.
Paris kule ni Ufaransa, ni Ulaya ile. So ni kitu kizuri. Nadhani tumalize hapo. Yes, naitwa Hope Tiger TZ, Janjiz TZ. Tumepoa kabisa kwa udhamini mkubwa wa Clear Optics, lakini pia tuko GSM Salamanda Tower hapa, GSM Home, makochi sio nini na nini, kila kitu kiko poa. Yes, after short break tutarudi.
Yes, bwana, tunamalizia segment yetu ya mwisho ambapo tunaangalia matukio ambayo yametrendi katika engo ya dunia. Bwana, ndugu yangu Hope Tiger TZ.
Yeah.
Tukija kwenye engo ya dunia, kuna matukio gani ambayo watazamaji labda walikuwa ingekuwa fresh zaidi wao kupita nayo kwa siku ya leo?
Mi nadhani ni matukio makubwa ndo tumechagua kwa leo. Matukio ni mengi sana, lakini haya ndio ya kibabe. Kipindi chenyewe ni trending za kibabe, sasa tuleti trending za ovyo.
Trending za kibabe, yes.
Yes, Kim Kardashian kwenye podcast moja ametangaza kwamba alikuwa anafanywa interview kwenye podcast.
Yes.
Akatangaza kwamba aisee, kulea watoto yani ile single parent ni kazi. Unajua ana watoto wanne ambao wamezaa pamoja na Kanye West, yeye mwenyewe anajiita ye.
Kanye West mtumbadi kabisa. Yeah.
Yeah, sasa anakwambia sasa hivi wameachana, kwa kulea watoto inakuwa ni shida kidogo. Vipi, unaamini katika hilo kwamba mkiachana kulea inakuwa kazi?
Kiukweli unajua bwana, familia zetu hizi tukiachana na Afrika, lakini mbele huko ni kwamba mtoto akipata malezi ya baba na mama kuna namna inakuwa. So ukiangalia kwa mtu kama Kim Kardashian anafanya mambo mengi, ukizingatia pia na familia pale, watoto wanne, unajua zile majukumu yanakuwa mengi. So kiukweli mimi nadhani pia ni changamoto watoto wanne kuwalea peke yako, japokuwa tunaweza tukasema ni rahisi kwa sababu ya pesa ambazo alizokuwa nazo na mazingira mengine kama hivyo, lakini kiukweli kuna namna ipo, kuna ugumu. So ameweka kitu ambacho ni cha wazi kabisa, hata mtu kina make sense na vitu vingine kama hivyo.
Je, unadhani kwamba ndo njia labda nataka amrudishe yeye arudi, yani kwa sababu ukishaanza hilo si nalea kwa tabu nini, unataka umrudishe mmeo au?
Unajua tayari wameshakuwa ni wazazi ambao tayari wamefanikiwa kupata watoto, so katika mazingira ya kawaida mtu anaweza kusema hivyo.